Anza naye kuvaa akakuvaa mkononi, ni sawa ikawa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya mtumishi Elibariki ambaye amemaliza kuhubiri hapa. Nakumbuka siku alikuja hapa, alikuja amevaa joho lekundu, ile matilio fulani hivi jekundu na meremeta jekundu kweli. Alafu leo akawa amepata nafasi ya kujitambulisha, unatoka wapi, unasemaje, nini kimekufanya umevutiwa nini kwetu. Akaongea aliyoongea, baadaye akamalizia akisema mimi kinachonisumbua nina tamaa. Ai, yaani nina tamaa. Sasa alipokuwa anaongea pale ilikuwa ni kama anachekesha anapofafanua, yani anashindwa atumie lugha gani aseme kwamba yaani mimi nina tamaa. Mimi shida kinachonisumbua yani vingine najua nitaviweza, ila shida yangu baba akamwambia tulia mwanangu, nadhani naamini utasaidika kama ulivyosaidika wenzako. Tunashangaa sasa. Sasa hivi anakuja na ushuhuda kwamba hii hatua aliyopo hakuna sababu, yani hatuwezi kukaa kimya kwamba tumshukuru Mungu ambaye ameweza kutusaidia na kutusaidia kwa mengi ambayo kama alivyosema kwamba kama ni pesa mtu unaweza kaenda kwa ndugu yako akakupa. Yaani kuna vitu tu ambavyo unaweza kaenda ukaomba sehemu yoyote kwamba jamani, ndugu yangu nikopeni nisaidie, lakini kuna kitu ambacho huwezi kukipata kwa mtu yeyote kama msaada wa kuweza kuziacha tabia mbaya. Amesema
Ni rahisi kuwa na gari.
rahisi sana.
Rahisi kuwa
Amesema Mungu hajawahi kumuona Mungu wala hajawahi kumuona shetani, na Mungu hajawahi kujitokeza wazi akisema mwanangu nakufundisha tembea kwenye njia hii, au shetani akisema ukienda kwa mtu wa mtu ili mume wake asikukute, yaani uende kwa mbinu hii na asema sijawahi kufundishwa hizo mbinu, ila
au
Yeye anatia nguvu.
nilizikuta kwa watu. Kwa hiyo kama ambavyo tabia ambayo nilizikuta kwa watu pia tabia nzuri, na pia nitajifunza kwa watu na kuwa mtu wa Mungu pia kujifunza kwa watu. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya fundisho hilo. Lakini pia tunazidi kuomba tu Mungu azidi kumsaidia mzee wetu huko aliko, azidi kumsaidia sana, kwa sababu tungetamani siku na wakati kama huu tuwe naye hapa tulipo, lakini tunabaki kusema kama mapenzi ya Mungu yatimie, na wakati huo tunazidi kumwomba Mungu azidi kusaidia sana na yeye kumsaidia sana, kama ambavyo aliwahi kuimba kwamba aliimba ile tenzi ya ni namba ngapi alikuwa anaiimba, damu imebubujika, akasema hata nikiwa kwenye kuta za gereza ulimi wangu hautanyamaza kuacha kuimba sifa na utukufu wa Mungu. Basi tunazidi kumuomba, tunajua kama alivyosema Yesu kwamba mwili ni roho ni radhi, lakini mwili ni dhaifu sana. Basi tunamwamini sana Mungu kwamba anaweza kumsaidia katika ugumu wote na changamoto zozote, lakini anaweza. Bwana Yesu asifiwe. Basi tujikumbushe maelekezo kadha wa kadha ambayo amekwisha kuyaweka kwenye makala mbalimbali, lakini kwamba kuna wakati pengine hata kuwa na sisi, lakini kwa kusoma tu tutajisikia vizuri. Basi tusome ule ukurasa wa 134. Jumatano iliyopita tusoma aya moja tu, basi na leo tusome tukiendelea hapa chini, wakati mwingine tutaendelea kama ambavyo tulikuwa tumeelekezwa. Ukurasa wa 134, ile sura ya 25 aya ya pili.
Kitabu kinachosema moja ya sababu kubwa inayosababisha matatizo mfululizo maishani mwako ni kutoa sadaka ukiwa na dhambi, huku ukitegemea kubarikiwa au kupata mema kutokana na sadaka hiyo uliyotoa.
Ndiyo. Amen.
Kurasa 134 ile sura ya 25, kichwa kinasema malengo ya uandishi wa vitabu na utumishi wote wa DVD na injili zote ninazohubiri mitaani na kwenye makanisa mbalimbali.
Inasemaje? Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Aya ya pili anasema namwamini sana Mungu kuwa atalifanikisha jambo hili.
Anasemaje? Ndiyo. Ndiyo.
Jambo moja nilijualo ni kuwa ulituma neno lake, huwaponya, huwatoa katika maangamizo yao.
Ndiyo. Ndiyo. Amen.
Zaburi 107 mstari wa 20.
Amen.
Lakini pia katika Isaya 55 mstari wa 11 akasema kuwa ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale nililolituma.
Ndiyo. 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 Amen. Ndiyo. Amen. Amen.
Kwa maandiko haya na imani nilionayo kwa Mungu, nina uhakika kuwa utumishi wangu kwa njia ya vitabu, DVD, nyimbo, mahubiri, filamu, mahubiri ya moja kwa moja na yale ya mitandaoni utatimiza malengo haya, hata kama si kwa wengi, ila tu kwa wale waliokusudiwa.
Ndiyo. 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 Amen. Ndiyo. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi mimi niishie hapo, naamini kwamba mimi na wewe tunaweza tukaamua tuwe miongoni mwa hao waliokusudiwa. Nilikuwa nacheka, kuna siku mtumishi Isaka namwambia amshukuru Mungu kwa ajili ya sadaka. Kumbe kabla ya hapo, wakati kitabu kinasomwa, alienda kule ili Asiwepo. Ndio nikakumbuka kwamba ndio maana watumishi wengi basi tukimaliza kuimba wimbo wa tenzi wanakuwa hawaonekani, kumbe wanaogopa kuombea kipindi hiki.
Wanaenda nyuma. Ni kwa sababu
Nikakumbuka na kipindi kingine ambayo Mama Jaso akawa anaomba akasema, na kipindi tunachokiendea Bwana cha engineer akaongezea akamkumbusha cha sadaka. Basi watu wakacheka. Kila mtu akacheka maombi. Sasa nikakumbuka kumbe ndio maana tukimaliza kuimba tenzi tunaposoma kitabu watumishi wote wanakuwa hawapo, tukianza kusifu unaona pamejaa tena. Sasa alishangaa mtumishi Isaka, alienda kule nyuma amezunguka, amerudi, anapita tu.
Akarudi.
Nilikuwa namwambia karibu mtumishi, mshukuru Mungu. Akasema wenda muda ule nini kimekutuma mwanzo, nimetoroka na vita, mimi nasema niombe. Kwa hiyo tunamwomba Mungu. Amesema mtumishi aibariki kwamba kusimama hapa sio pepesi. Sio pepesi kwa sababu ya dhambi zetu. Yaani hata kama mnafungua ibada mko watatu, sio pepesi. Hata muwe wawili, wengine hawajaongezeka. Mko wawili lakini inakuwa tu tunakuta yaani vita, mko wawili mmezoeana, ila kusimama hapa unaposoma kitabu ukioni ukielewi. Lakini tunaamini sana tunapoendelea kuja hapa, kwa sababu hatukuweza kuongea mbele ya mkusanyiko kama hivi. Kwa kuendelea kufanya ibada na kutubu dhambi zetu, tumeweza kuongea japo kwa kigugumizi na kung'ata midomo. Basi tunaamini sana kwa kuendelea kufanya ibada tunaweza piga hatua nyingine na kuvuka na ile hofu na ule woga ambao kwa sababu ya midhambi yetu ilivyokuwa mingi, tutaendelea kusaidika katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tuende kujimwaga mbele za Mungu. Karibu Maezironi, mshukuru Mungu kwa ajili ya matoleo. Amina.
Mungu aliyetuamuru, tunakushukuru Baba, tunasema asante kwa watu wako Bwana. Umekuwa nasi mchana kutwa Jehova. Tunakushukuru Baba ambaye umetulinda,
Umetuwazia mema Jehova. Asante hata kwa wakati huu Baba, tumefika katika malango haya Jehova, malango ambayo yamekuwa uponyaji katika maisha yetu, malango ambayo yamekuwa ni baraka katika maisha yetu. Baba, tunasema asante kwa neema yako, tunasema asante kwa uweza wako na kwa nguvu zako, tunasema asante Baba, umetuwazia mema Jehova. Ni wakati mwingine Baba tunakuja tena mbele zako tena, tunajiachilia kwako tena Bwana, tunakutoa vichache vile ambavyo Mungu umetubarikia. E Mungu, tunaomba neema yako tu Bwana izidi kuwa nasi Mfalme. Baba, tunajiachilia kwako, tunaomba Bwana uwe nasi hata kipindi hiki cha sifa tunapoenda kusifu, tunaomba Bwana mkono wako ukawe nasi e Bwana, tusaidie tu Jehova katika mengi ambayo tumepunguka e Bwana, tutie tu nguvu Bwana, tunahitaji neema yako tu, tunaomba msaada wako tu Jehova, tusaidie Mwokozi Jehova mtakatifu, Mungu unayetupenda, tusaidie tu.